Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake aliyotupa tena kujifunza neno lake. Tunajua si kwa akili wala ujanja wetu, lakini ni neema ya Mungu ambayo imetusaidia. Kabla sijaendelea kutambulisha somo letu leo, na tumuombe Mungu. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya majira haya. Asante kwa ajili ya wakati huu. Roho Mtakatifu, tuko tayari kuhudumiwa na wewe. Tuko tayari kuhudumiwa na wewe. Roho Mtakatifu, tuko tayari kuhudumiwa na wewe. Tunatambua uwepo wako, e Bwana. Tuhudumie, mhudumie kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuhudumie e Bwana vile upendavyo. Useme nasi, utufundishe na tupate ufahamu. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Asante kwa maana kila mmoja atahudumiwa. Asante kwa maana kila mmoja ataguswa na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, umesema unalituma neno lako ili Bwana lituokoe na maangamizi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa sababu neno lako limetumwa siku ya leo kwa ajili ya kutuokoa na kutuponya na maangamizi. Katika jina la Yesu, Bwana utufundishe. Amen. Amen. Siku ya leo tutakuwa na somo letu ambalo lina kichwa namna ya kupambanua nyakati maishani. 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 Ndio somo letu ambalo tutakuwa tunaenda nalo siku ya leo, na Roho wa Bwana atatuhudumia vile apendavyo. Jiweke tayari, sikiliza kwa makini, andika. Roho wa Bwana hataacha kukuhudumia kwa somo hili, namna ya kupambanua nyakati maishani. Tunajua kabisa katika maisha ya mwanadamu nyakati, yani wakati au nyakati ndio zinazoamua vipindi vya maisha yetu. Maisha yetu yamefungwa ndani ya majira na nyakati. Sasa tunapokuwa tumepata hekima ya kupambanua majira na nyakati, ina maana inatusaidia maisha yetu kuyaishi kwa namna ya ubora na kufanya mambo makubwa ambayo Mungu anatarajia yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati huwa zinapokuja zinabeba mabadiliko na vitu mbalimbali. Unajua kuna vitu vingine haulazimishi vije au havipigiwi kengele ili vije, lakini nyakati na majira yake yanapofika vile vitu vinatokea. Hakuna mtu sisi tunazaliwa, unakuwa, unakuta hakuna siku ambayo unaandika barua kwa Mungu, naomba ndevu zianze kuja. Unakuta ukifika nyakati na majira yake yakifika, unakuta ndevu zinaanza kutoka. Ukifika sijui hivi na hivi, unakuta hatua nyingine inatokea. Hivi na hivi, hatua nyingine inatokea. Kwa sababu gani? Ni nyakati zinaenda. Sasa unapokuwa unapambanua nyakati, unaweza kukuta kama hauwezi kupambanua nyakati, unakuta kuna hatua fulani unahama, lakini akili yako bado imebaki kwenye nyakati zilizopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta kuna watu ni watu wazima, lakini wanasema wanafanya mambo ya kitoto. Kwa sababu gani? Nyakati za utoto zilipita, wana wamekosa kuendelea kuzipambanua, wanaendelea kuishi kama watoto wangali watu wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi kwa neema ya Mungu tutajifunza leo tutafanya nini ili kuzipambanua nyakati zetu. Ujue, uende, unajua sio vibaya kwenda na wakati. Yaani unapaswa kwenda na wakati, wakati usikupite. Kwa sababu wakati ukisha kupita ukiwa mbali, sasa sizungumzii kuwa wewe ni mtu wa mafasheni fasheni. Nazungumzia uenende na wakati, ujue katika umri nilio nao nini kinanipasa kufanya. Katika umri ninao na, yani katika maisha nilio nayo, kipi kinanifanya, kipi kinanipasa kufanya. Unajua unapokuwa unajua hivyo, unapunguza kupambana na watu. Unakuwa unapambana na maisha yako. Unajua mimi katika umri wangu huu, katika majira yangu haya, nafanya nini ili nipige hatua nisogee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze tusome katika kitabu cha Luka. Kuna hekima ambayo tutaipata hapa. Kitabu cha Luka, Luka 19 41 mpaka 44. Luka 19 41 mpaka 44. Somo letu ni namna ya kupambanua nyakati maishani. Luka 19 41 hadi 44. Neno la Mungu linasema hivi: Alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Tuone sasa kwa nini aliulilia. Anasema akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe kuna majira tunamuomba Mungu, kuna majira ambayo tunakuwa tunamuomba Mungu, lakini kuna majira ambayo ni ya kupokea majibu. Kama haujui majira ni yapi ya kupokea majibu, ina maana utaendelea kuomba na kuomba kitu ambacho unatakiwa ukichukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiyajua majira ya mambo kutokea, ina maana tunakuwa tunajialign na majira. Kama tulienda kupanda, tunajua sasa baada ya muda fulani ni majira ya kuvuna. Ina maana tusipokuwa tumejua kuwa ni wakati wa kuvuna, ina maana wenzetu wanakuwa wanavuna, sisi mazao yetu yanaharibika shambani, tunaendelea kupanda tu, kupanda tu, kupanda tu, kupanda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukasema Mungu hatujibu maombi yetu, kumbe hatujui nyakati. Lakini tukijua nyakati, tukapewa hekima ya kujua nyakati, na nitakufundisha huko mbele namna ambavyo unaweza ukaanza kuzijua nyakati sasa. Nyakati za kujiriwa kwako, nyakati za mambo kutokea kwenye maisha yako. Kwa unapaswa kujua sana, maisha ni mtego ambao ni fumbo liko ndani ya kujua nyakati. Yesu alikuwa ni mtu anajua sana nyakati zake alipokuwa anaishi hapa duniani. Unajua Yesu toka mdogo kabisa alikuwa anajua kusudi lake la kulifanya. Ana miaka 12 tu ameanza kujitambua na anawaambia hadi wazazi wake, mimi inanipasa kukaa nyumbani mwa baba yangu. Anaulizana maswali na wazee wa makuhani na nini na watu wanaojua sheria, akizungumza nao, naye wanamshangaa. Yeye kusudi lake analijua kabisa, lakini anajua nyakati. Huu si wakati wangu wa kujidhihirisha. Tutaona huko mbele Yesu anakataa hata kwa mama yake, na mama yake ameenda kwenye harusi ya Kana, wanamwambia divai imeisha, tunaomba tusaidie kupata divai. Anasema mna nini na mimi? Huu sio wakati wa kwangu, sio wakati wa kujidhihirisha. Kwa sababu gani? Unapojidhihirisha kwenye wakati usio sahihi, unachochea vita ambazo hazikupaswa kukupata kwa wakati huo. Wanasemaga ndizi inayokuwa ya kwanza kuiva kwenye mkungu ndio inakuwa ya kwanza kuliwa vile vile. Wakati wenzie hawaivi bado wabichi, yenyewe inakuwa na kiherehere ka kuiva, kwa sababu majira yake wenzie wote yanaenda tofauti na yenyewe, yenyewe inaharibiwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kukuta kuna vita ambazo naingia kwenye maisha kwa sababu tu ya kukosa kujua nyakati. Sio kuna kila kitu lazima kionekane saizi. Kuna vitu vingine watu hawatakuelewa saizi, hawataviona saizi, lakini baada ya wakati kufika na kutimilika, watu wenyewe wanashangaa. Najua hakuna mtu anayeshangilia kwenye majira ya kupanda. Yaani eti mtu anatamani anapokuwa anapanda mbegu huko watu wanamuona, wanamsifia, sema wewe unapanda sana. Hakuna mtu anakuja. Watu wakati wa kupanda sema sijui kweli mvua zitakuja kweli. Wanakuacha, wanasema pengine asiote mazao yake. Lakini siku umevuna kazi yako uliyoifanyia, umeitabikia. Hao watu waliokuwa wanapita wanakuwa kama hawakuoni, wanakuja kukushangilia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiyajua majira na nyakati ya mambo kutokea kwenye maisha yako, unakuwa huna maumivu moyoni. Unakuwa huna yani hujisikii vibaya. Unafanya kwa sababu unajua hiki ninakifanya leo kinatokea hivi. Kwani kuna mtu anajisikia vibaya kama kuku wake anatamia, anaona ndo wiki ya pili? Eti kuku wako umemfuga vizuri, umempa mayai, ndo anatamia. Ni wiki ya pili. Unaanza kujisikia vibaya. Huyu kuku amekaa sana. Huyu kuku sijui tumtoe kidogo. Sababu unajua majira na wakati wake hajafanyaje? Haujafika.
Kwa sababu ukijua majira na wakati wake akifika, yeye mwenyewe atatotoa, ataangua vitoto, atatoka kwenye sehemu ambapo alikuwa anaatamia mayai yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majira na nyakati ni muhimu. Unapaswa kujua ya kupasayo kutenda. Unapaswa kujua ya kupasayo kutenda. Ngoja uone nilichokuwa nakwambia hapa kuhusu Bwana Yesu alichokuwa anasema walipokuwa wanamtaka afanye muujiza katika muda ambao ulikuwa bado haujadhihirika. Muda ulikuwa bado haujatimia, lakini walikuwa wanamtaka afanye muujiza. Kitabu cha Yohana sura ya pili. Kitabu cha Yohana sura ya pili ya 3 hadi 4. Utasoma vizuri huko juu, ilikuwa ni hadithi, lakini mstari wa 5 na 4 neno la Mungu nasema, hata divai ilipowaishia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Saa yangu haijawadia. Tumeona kule anasema hamkujua. Yaani anaingia kwenye mji fulani, anaulilia. Ameingia kwenye mji analia, wengine wanashangilia, wanaona wanamuita mbarikiwa, wanaweka vitenge, wanaweka kanga apite, lakini yeye anapokaribia mji wa Yerusalemu anautazama, anaulilia. Kwa sababu gani? Anasema watu hawa hawakujua majira, hawakupambanua. Yeye alikuwa anayajua majira kwa kitakachotokea ni hiki, lakini wenyewe walikuwa hawajui. Wanasema hawakujua mambo ya saa iwapasayo amani. Wenyewe walikuwa wapo tu, wapo tu, wapo tu. Kwa na sisi wapendwa, tunapaswa kutafuta kujua namna mambo yanaenda na nyakati zinatokea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, mabadiliko yanatokea. Utakapokuwa na miaka imeongezeka, kuna mabadiliko yatatokea. Utakapokuwa unazidi kuishi, kuna mabadiliko yatatokea. Sasa unakuta Mungu amekubarikia, umekuwa mama, bado hutaki kuishi na wakati wa umama, unataka uendelee kuishi kupambana na mabinti. Na maana tayari unakuta wewe nyakati za huko zilikupita, unataka kukaa kwenye nyakati ambazo zinakuwa hazikuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta hata unakaribisha watu wanakuwa wanakushangaa kwa sababu ya kukosa kupambanua nyakati na majira. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kukukumbusha kwa Mungu mwenyewe anafanya mambo kwa muda unapokuwa mkamilifu. Yaani Mungu afanye mambo tu ili mradi tu anayafanya. Mungu anafanya mambo kwa utaratibu na kwa muda unapokuwa umekamilika ambao anataka mambo yake yatokee, ndipo anapoyaachilia yatokee. Ngoja uone uthibitisho wa kitu ninachokisema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hata wa 5. Wagalatia 4, 4 hadi 5. Wagalatia 4 mstari wa 4 hadi 5, neno la Mungu linasema, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Anasema katika utimilifu wa wakati, in the fullness of time. Umezaliwa wewe katika mwaka wa sijui 1910 na ngapi, 1900 sijui 80, sijui 70, sijui 90, umezaliwa huku 2000 sijui ngapi. In the fullness of time, katika muda ulipokuwa umewadia, katika muda mkamilifu, ndipo Mungu aliona uzaliwe. Yaani muda huu wa kidijitali, muda huu ambao mambo yanabadilika, muda huu ambao maovu mengi yametokea, Mungu amekuleta wewe kwa muda huu, kwa ukamilifu wa huu muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anafanya vitu vitokee in the fullness of time. Muda unapokuwa umekamilika, yeye ndo anapoachilia kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usiache kutaka kujua nyakati. Usiache kutaka kujua wakati ni mkamilifu.
Mwezi wenyewe kuna kipindi unaanza kutoka, unakuwa kipande kidogo, unaongezeka, unakuta kimekuwa nusu. Baadaye in the fullness of time unakuta unatoka mwezi mpevu, unawaka sasa, umejaa sehemu yote. Kwa sababu gani? Ni wakati umetimia, ni majira yametimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusisahau sisi kama wapendwa, tunapaswa kujua hiyo ni moja ya sifa ya Mungu, anafanya mambo katika nyakati na majira makamilifu. Mungu anafanya mambo katika nyakati na majira kamilifu. Na tunatamani sana kuwa Bwana Yesu atusaidie na sisi tuishi sawasawa na majira na nyakati. Unajua tukiishi kwenye majira sahihi tunapunguza maumivu. Yaani unapunguza kuumia umia, kuvuka ajali ajali, nani, makosa makosa yanapungua. Kwa sababu leo tutatoa sana mifano ya mashambani kwa sababu tuna ndio vitu ambavyo watu wengi wanatumia kuelewa misimu. Kuwa tunapozungumzia msimu wa mahindi au majira na wakati wa kupanda mahindi, ukayapanda mahindi yako vizuri, kwa sababu ni majira na wakati wa mahindi, kila kitu cha kuyafanya mahindi yaote, yakuwe na yakomae kitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utapanda mahindi kwenye msimu tofauti na mahindi, utatumia nguvu kubwa sana kuyafanya yale mahindi yakuwe mpaka yakomae. Kwa sababu gani? Mungu ametengeneza majira na wakati sahihi wa kwa haya majira mahindi yakue. Sasa ukienda kinyume nayo, ina maana utaanza kutumia nguvu, uanze kumwagilia, uanze kufanyaje. Lakini aliyepanda kwenye msimu wa mahindi, mvua ya kwanza itakuja, itakuta mahindi ndio yako chini, itayachipuza, yatakuwa, yatafika sijui kimo cha magoti, itakuja mvua ya pili, itapiga, yataongezeka, yataanza kuchipua, utakuta unaweka matuta na nini, itakuja mvua ya tatu, baadaye mtu mpaka anafanyaje? Anavuna. Hatumii nguvu yoyote, anaenda tu kwenye mfumo, anaenda kwenye mfumo, anaenda kwenye mfumo hadi mwisho. Lakini anayeenda kinyume na nyakati anatumia nguvu nyingi kupata kusonga mbele, anatumia nguvu nyingi kupata kusonga mbele. Kwa na sisi wapendwa, tunapaswa kujua hii hekima ya kuwa sisi tunapaswa kutafuta sana kujua utimilifu wa wakati, kwa Mungu atusaidie. Yaani kuna wakati tunasema unabebwa na mazingira, mazingira yanakuwa yanakubaka kwa sababu ni wakati wako wa kukua, yanakusukuma ukue, yanakusukuma ukue. Yaani unakuta kuna muda ambapo ulikuwa unasema tunasema ni point of no return. Hata kama ulikuwa unataka urudi rudi nyuma, kwa sababu mazingira ni wakati wa kukua, yatakusukuma ukue, yatakusukuma ukue, kwa sababu ni nini? Ni msimu wa kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana kujua nyakati na majira. Ngoja uone tena kitu kingine hapa. Nyakati wa kwanza. Kama unapata maswali usiache kuyatunza. Baadaye mwishoni nitatoa dakika kama 10 ambazo tutapaswa kujadili kidogo na kuulizana maswali. Kwa nimetamani hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha kuhusu majira na nyakati, kila mmoja aweze kukizingatia na aweze kukipata. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 na mstari wa 32, neno la Mungu linasema hivi: na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao vilikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wana wa Isakari walikuwa wenyewe ni kati ya wana wa Israeli, lakini wao walikuwa wanajua nyakati. Tena hawakuishia kujua nyakati, walikuwa wanajua nini kifanyike katika wakati huo. Kwa kujua tu wakati peke yake pia haitoshi. Unapaswa ujue wakati ni huu, lakini mjue nini cha kufanya katika wakati huu. Kujua kwa huu ni msimu wa kupanda haikusaidii. Ile unapokuwa umejua kwa huu wakati wa kupanda na unajua ninapaswa kupanda na ukapanda, Matokeo ndio yanapotokea. Ukijua huu ni wakati wa kuinuliwa na Bwana, na unajua kabisa nikifanya hivi Mungu ataniinua, lakini hufanyi, ina maana majira ya kuinuliwa kwako yanapita hivyo hivyo bila kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapomuomba Mungu kuhusu nyakati, tunapaswa kumuomba Mungu pia atusaidie kujua yatupasayo kutenda katika nyakati hizo. Unajua kama hivi kanisa letu linaanza, lakini sio kila siku litakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa mwanzo. Kuna nyakati zinafika za kati. Kuna nyakati unakuta sasa zina ukuaji umekuwa juu sana. Sasa unakuta mambo tunayofanya sasa hivi, kwa sababu ni nyakati za mwanzo, ni nyakati za kujenga misingi. Ndio maana sasa kila mmoja ambaye unakuwepo unaelewa maono ya kanisa letu. Kwa tunapokuwa tunaenda hivi, maombi ni msingi wetu, sijui kumtumikia Mungu kwa namna hii ni hivi na hivi. Kwa sababu ni nyakati hizi za kujifunza hivi. Lakini baadaye tunakuwa, ili tutakapokuwa tumekuwa kimfumo, watu wengine watakapokuwa wanakuja, wanaendelea kutukuta sisi tayari tuna utaratibu na tumeyaelewa maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati. Ni nyakati, sio kila siku tutakuwa hivi. Ndio maana hawa watoto sasa hizi wako hivi ni watoto, lakini baadaye unakuta wanakuwa tayari watu wazima, wanabatizwa, tayari nao wanakuja kukaa huko kwenye viti vya watu wazima. Kwa sababu gani? Ni nyakati zinabadilika. Sasa kama sisi ambao tunakuwa kwenye nyakati hizi za kuweza kuandaa watoto, kama tusipowaandaa, ina maana tayari tunakuwa tunatengeneza uwazi kwenye kizazi ambacho kilipaswa kuja kukaa kwenye nafasi zetu tunapokuwa tunasogea. Ndio maana nasema moja ya kitu kikubwa kwenye maisha, unahakikisha kwenye nafasi unapokuwa unasogea wewe kwenda hatua nyingine, kwenye hatua ya kwako hapo ulipokuwa, kuna mtu mwingine amesogea hapo ulipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio sifa kusema wewe ulikuwa unaimba au unaongoza, kusema ukiondoka hapo kasogea hapa, hakuna mtu yoyote hapa. Ina maana hiyo ni tunasema ni kushindwa. Kiongozi yoyote mzuri anajua nyakati, anajua majira, anajua saizi hapa nimekuwa. Tunasema unatengeneza self replacement, unaanza kujitengenezea mtu wa kukubadili. Sasa mtu ambaye hana uongozi anakuwa anaogopa kusema sasa natengenezaje mtu wa kunibadili, mimi nitaenda wapi? Lakini kiongozi anapotengeneza mtu wa kukaa sehemu alipo yeye, ina maana ndo anakunjua mbawa za kukua yeye kusogea sehemu nyingine, kwa sababu yule atakaposogea pale, yeye hatabaki pale, atakuwa amesogea hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwalimu, tengeneza mwalimu mwingine na hakikisha mimi nikiondoka, mimi nikisogea hatua hii, nani atakaa kwenye nafasi yangu? Unahakikisha anakuwepo. Wewe ni mchungaji, wewe sijui ni mtumishi wa nini, ni mwimbaji na nini, lazima uhakikishe unatengeneza replacement, mtu wa kukubadili. Ni nyakati, ni wakati na majira. Sisi tumejua hii ni hekima ya kwa sisi tupo duniani kwa kitambo. Tuko duniani kwa kitambo. Sasa kama tupo kwa kitambo, ina maana ni majira na nyakati za kucheza nazo sana na kuzizingatia sana. Najua na kila siku zinaendelea kupungua. Kila siku zinaendelea kupungua. Kuna mmoja akasema kwa kila tunapoanza, yani kila unapozaliwa umeshaanza safari ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi utakuwa na nguvu, kuna kipindi utakuwa na nini, lakini ndio unazidi kusogelea kifo hivyo hivyo. Pole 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 pole. Sasa kama unaendelea kusogea kuondoka, foleni yako kila siku inaendelea kusogea kwenda mbali, lazima uhakikishe hapa nyuma unaendelea kutengeneza wengine wanapokuwa wanasogea kwenye foleni yako nao wanakukuta. Kwa nini? Ndio ile inafika hatua watu mpaka mtu anajifungua mambo yake aliyokuwa amekosea yeye, anawasaidia wengine ili kutokana na mambo aliyojifunza yasije akawaumiza hata wengine wanaokuja nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema kuna kwenye jamii kunakuwa na wazee, na wazee wanaitwa hao wazee wenye busara. Sasa kuna vijana wenye busara, kuna watoto wenye busara vile vile. Kwa sababu gani? Kutokana na hatua wanazohama. Mtoto anayehama utoto anaweza kawa na kitu cha kumshauri mtoto aliye kwenye utoto. Sijui nimeongea kitu kigumu kidogo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa unapokuwa unasogea kwenye hatua fulani, unaweza ukawa na kitu cha kumsaidia mtu mwingine kusogea pale kwenye hatua ulipo, na akakaa pale kwa urahisi bila kutumia nguvu nyingi na miaka mingi ambayo wewe ilikugharimu, ili naye awe na matokeo zaidi ya vile ambavyo wewe ulipokuwa umeishi kupita pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaangalia mambo matatu ya kufanya ili kupambanua nyakati. Mambo matatu Mambo matatu ya kufanya ili kuzipambanua nyakati. Nifanye nini ili niwe nazipambanua nyakati? Kupambanua jamani ni kujua, kuzielewa. Kwa lugha rahisi unazielewa, unatambua. Kwa sasa tutaona mambo matatu ili kupambanua nyakati. Ili uwe unazijua nyakati, lazima kuna mambo haya matatu uyajue. Kwanza kabisa, ili kuzipambanua nyakati, kwanza kabisa lazima kutafakari na kutathmini maisha. Lazima uanze kujifunza, uwe na uwezo wa kutafakari na kutathmini maisha yako. Kwa nini nazungumza kujitathmini? Ninapozungumza kujitathmini, ina maana unapaswa kuwa na kikao cha wewe mwenyewe. Baada ya muda fulani, mwaka unapoisha, miaka 5, miaka 10, unapaswa kukaa katika miaka 10 iliyokuwa inapita. Nini nimekifanya? Nini sijakifanya? Kipi nitakiwa kukifanya? Kipi nikifanya katika miaka mingine 10 inayokuja? Kipi kingine nikifanya katika miaka 5 inayokuja? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja sasa uone katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 3 na Mhubiri 9, Mhubiri 9:11, Mhubiri 9:11. Uone namna ambavyo Mhubiri anatufundisha na namna ambavyo yeye alikuwa anaishi. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 toka Mithali naingia Mhubiri. Mhubiri 9 mstari wa 7. Uone kitu hapa anachotufundisha, kitu kizuri sana. Mhubiri 9:7. No. Mhubiri 9:11. 11. Tusogee kwenye mstari wa 11. Anasema nikarudi na kuona chini ya jua. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri hapo utakutana na mambo mengi sana anayosema nikarudi nikaona, nikarudi nikaona. Kurudi na kuona ina maana unajitathmini, unayatafakari maisha yako. Unaenda hatua zako 5, unageuka nyuma unaangalia kwa namna nilivyopita kwenye hizi hatua zangu 5, nimepita kwa namna gani? Ndio maana Mhubiri anasema nimepita hatua zangu nimeona. Anasema kisha nikarudi nikaona. Anaangalia, anatathmini, anatafakari maisha katika miaka hiyo aliyoishi. Anasema amekuja kugundua kama hapa kwenye mstari wa 11, ona kitu alichokigundua. Anasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao pendeleo, lakini wakati wa bahati huwapata wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mhubiri ameyatafakari maisha, amekuja kuangalia namna alivyoishi, anagundua na kuona kwa kumbe sio wenye hekima wanaopata chakula, wala sio wenye nguvu wanaoshinda. Anasema sio wenye mbio wanaoshinda, lakini wakati wa bahati unaopata wote. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anazungumza kuwa ni time and chance is for all, kuwa wakati na nafasi, fursa zipo kwa watu wote. Unajua fursa ni kitu cha ni nafasi ya kufanya kitu inajitokeza, na unapofanya kitu kwenye ile fursa inapokuwa imejitokeza, kwenye hiyo nafasi ya kufanya kitu inapojitokeza, inakubeba, unafanikiwa. Ndio maana nasema wakati, time, wote tunao muda na fursa zinakuja. Kwa katika muda ambao tunakuwa tunaupata, tunajiandaa kwa ajili ya fursa. Kwa fursa inapotokea inatukuta sisi kuna nafasi ambayo yaani nafasi inapotokea tunakuta sisi tulijiandaa. Kwa unakuta kama ulijiandaa kwenye ile nafasi na ulikuwa umejiandaa, nafasi ile inapotokea wewe unakaa kwenye ile nafasi inakufit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama haukujiandaa, hukutumia vizuri time, chance inapotokea ina maana inakuwa inakubypass, inapita. Lakini sisi wakati tunaopata huu majira tunayoyapata tunapambanua. Kwa wakati sina kitu cha kufanya ni wakati wa kujipanga. Wakati nataka kupiga hatua ya kwenda kuanzisha familia ni wakati wa kumuomba Mungu.
Wakati sijui nini na nini ni wakati wa kufanya hiki. Kwa unakuta kabisa unakuwa kuna kitu unakifanya. Unajua nyakati za kufanya, unajua kitu cha kufanya, unajua kitu cha kufanya katika nyakati fulani. Kwa zile nyakati zinapokuwa zinakuja zinakufavor. Zinakuwa sasa zinakubeba. Unakuwa unapita tu kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni wakati nataka vijana wangu waende hatua fulani. Naanza kufanya nini? Kipi kinanipasa kwanza kufanya kwenye nyakati kama hizi? Unaanza kukifanya. Yaani najiuliza tu, watoto wangu watapaswa kwenda shule mwakani. Kipi ambacho natakiwa kukifanya nao? Nianze kuwafundisha shuleni watakutana na nini? Naanza kuwaombea, naanza kuandalia madaftari kwa kidogo, andika andika chini. Kwa sababu gani? Unajua ni nyakati ambazo wanazielekea. Ina maana nyakati zile zinapokuja, unakuta wengine mtoto unasema mtoto ni mvivu shuleni, hapendi shule. Kumbe ulikuwa hujawahi kumwandaa kwa chochote na shule. Kwa naona alikuwa hata shule anakuwa haitaki kwa sababu alikuwa hajaandaliwa na shule. Lakini kama alikuwa anapata msaada, unamwandaa. Mzazi unampa kidogo changamoto nyumbani, shule ni nzuri, hiki na hiki. Unakuta mtoto atakapoanza kwenda naye mwenyewe anakuwa na shauku kwa sababu ulijua ya kupasayo kuyafanya katika majira sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili ni jambo la kwanza, ili kuzijua au kupambanua nyakati ni kutafakari na kutathmini maisha yako. Kwa tumeona kwenye Mhubiri kusoma kitabu cha Mhubiri utaona sehemu nyingi anasema nikarudi nikaona, nikarudi nikaona, nikarudi nikaona. Wewe umewahi kurudi ukaona kwenye maisha yako? Umewahi kukaa ukaanza kurudi kuyaona? Nikikaa miaka yangu mitano narudi nikaona. Natathmini maisha yangu yalivyokuwa miaka mitano iliyopita, miaka miwili iliyopita na saizi yanafanana. Kitu nilicho mawazo niliyokuwa nayo kipindi hicho yanafanana na mawazo nilionayo saizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndivyo maisha yanavyoenda. Nikarudi nikaona, nikarudi nikaona, nikarudi nikaona. Kwa unapaswa na wewe unarudi unaona, unarudi unaona. Unaangalia maisha yako hivyo. Unapoyatathmini kwa namna hivyo inakusaidia kuanza kuyaishi maisha kwa viwango na ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache kujitathmini, usiache kujitafakari maisha yako. Unarudi unaona, unarudi unaona maisha yako yanavyokuwa yanaenenda. Lakini jambo la pili ili kujua au kupambanua nyakati ni kuomba Mungu kukupa hekima ya kujua nyakati. Kuomba Mungu akupe hekima ya kujua nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuomba Mungu akupe hekima ya kujua nyakati. Tunapata wapi? Tusome kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi sura ya 90 na mstari wa 12. Kitabu cha Zaburi sura ya 90 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: Basi utufundishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Basi utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kumbe kitu kitakachokusaidia kupata moyo wa hekima ni kumwomba Bwana akufundishe kuzihesabu siku zako. Zaburi ya 90:12, utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Tulijifunza kipindi cha nyuma kuwa hekima ni kujua unayopaswa kuyafanya. Kwa maana anasema utufundishe kuzihesabu. Yaani Mungu anakupa hekima ya kujua nina miaka mingapi, nina muda gani, napaswa kufanya nini, nina muda gani, napaswa kufanya nini kwa maisha yangu, nataka kufanya nini, nataka kufanya nini. Kwa hiyo anasema tunamuomba Mungu atusaidie. Kama hapa anasema unifundishe kuzihesabu siku. Sio kila mmoja anajua kuzihesabu siku. Najua kuna mtu tu anaamka anaona siku yake inapita, hajaipangilia, hajafanya nini, inaenda tu, kesho inaenda nyingine, kesho watu watakuja, bwana tuende huku, anaenda, tufanye hiki anafanya, tusiende kanisani haendi, tusifanye hiki haendi, hafanyi. Kwa sababu gani? Hana mpango, hajui kuzihesabu siku zake. Leo nakupa siri kwa maisha Yamefichwa kwenye muda. Unapaswa kuanza kujua namna ya kupangilia siku yako mwenyewe. Unaipangilia siku yako. Utaanza kuona namna ambavyo unakuwa na muda. Si unaona kuna mtu anasema mimi sina muda, sijui nimetingwa sana na nini na nini. Tatizo upangilii mambo yako. Unakuta mambo yanatokea tu, yanatokea tu. Ukamkuta mtu anaangalia movie na unaanza kuangalia naye. Ukamkuta mtu anapiga story, unapata hata muda wa kwenda kupiga story vijiweni. Mtu anasema nazunguka zunguka. Nikazurure nipoteze mawazo. Kwa sababu gani? Hana mpango, hajafundishwa hekima ya kuzihesabu siku zake. Lakini kama utamwomba Bwana akusaidie kupata hekima ya kuzihesabu siku zako, ina maana unaanza kujua siku unapoamka, unajua hiyo ni zawadi Mungu amekupa. Na tunawekeza kitu chochote kinachotumia muda wako, ina maana umewekeza ni maisha yako yameenda hapo. Sasa kama maisha yangu yanaenda hapo, nataka hiki kitu kitokee mwisho wako wa maisha yangu nipate matokeo gani? Unaanza kuipanga siku yako. Asubuhi kuanzia saa 12, labda naamka saa 12 mpaka saa 1 ni siku ya kwanza, ni muda wangu wa kusoma neno la Mungu na kumuomba Mungu. Nitaomba nusu saa, nitasoma neno la Mungu nusu saa. Yaani hapo ndo siku inaanza. Sasa mtu mwingine anaanza tu siku, ameamka, simu iko wapi? Anajigeuza geuza kitandani, anatoa blanketi, anachukua simu yake, bando analo, amewasha data. Huyo na data Facebook, anakutana siku inaanza na taarifa mabaya. Anakutana na watu sijui nani kajiua, sijui nini na nini. Anaanza hii siku bwana, yani mwenyewe anaishia mpaka muda unakuta unaanza kwenda. Haya, ametumia masaa 3. Anatoka hapo anaanza kutafuta chai. Haya, anatafuta chai saa 5. Sijui hapa umemaliza mambo ya chai na nini mawili matatu, njaa imeanza kuuma tena. Anapika saa 6, sijui saa 7 anakula tena. Anakula hapo sasa hizi nimekula nimechoka, nikalale tena. Anaenda analala. Ni maisha ya mtu hayo. Analala, analala, amka saa 12. Jioni nao sasa giza limeingia, ninyoshe miguu kidogo, nimelala sana leo. Atapita pita kidogo, anaanza tena, atakiwa aanze kupika vitu vya usiku. Anakula tena. Kwa unakuta maisha yake ni kula, kulala, kula, kulala. Akipata chochote anaweka bando, anaendelea kula. Kwa unakuta maisha ya mtu ya namna hiyo yanakuwa hayana matokeo. Sijue nyakati, omba hekima ya Mungu, nifundishe kuzihesabu siku zangu. Ujue kabisa maisha yangu nimeyatumia kwa miaka hii mingapi, kwa miaka hiyo uliyo nayo nimeyatumia maisha yangu kwa muda huu, napaswa kufanya nini kwenye maisha yangu? Unajua hatima ya maisha yako unaweza ukaanza wewe hapa kukubali na kuiamua kwa mimi nataka nikifa. Wewe unajua ukifa unataka waje wakutaje kuwa nani? Yaani nataka tu siku ukifa watu waseme wewe ni nani? Unajua hiyo? Unajua kila mmoja anapokufa watu wanaanza kumsema kwa lugha yake. Huyu alikufa, mwingine alikuwa mtumishi wa Mungu, mwingine anasema huyu alikuwa tu mtu haeleweki, mtu sijui ilikuwaje. Lakini unaweza leo ukatoka ukadhamiria moyoni mwako ukasema nataka kutengeneza sentensi moja ya kusema mimi nikifa watu wao wanaiona, kila mmoja atasema. Kama watu watasema huyu alikuwa ni mfanya biashara, kuna maana unafikisha kwenye kila siku yako kuna mambo yanayohusiana na biashara unayofanya. Kama unataka ufe watu waseme huyu alikuwa mtumishi wa Mungu, lazima kila siku kuna mambo ambayo yanahusiana na Mungu ufanyaje? Uyafanye. Sio kupenda tu watu waje wakuite mtumishi wa Mungu, lakini we mwenyewe hujiandalii mazingira, hufanyi vitu ambavyo kwenye majira ambayo unapaswa kupanda mbegu zako za kuwa mtumishi wa Mungu hufanyi. Inatangazwa mikesha, hauji. Inatangazwa kuwahi ibada, hauwahi. Inatangazwa maombi ya asubuhi, huji. Alafu nataka watu ukifa watu waseme huyu alikuwa mtumishi wa Mungu mwaminifu. Hakuna. Kila kitu kina gharama zake kulipa kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha akasema muda ni fedha inayoweza ikanunua chochote kwenye hatima yako. Yaani alikuwa na maana hii, unapotumia muda wako kwenye jambo fulani, unafanya hilo jambo lijengeke na litokee kwenye maisha yako. Na ukiwekeza kufanya kitu fulani, wataalamu sasa wanavyosema, ukiwekeza kufanya kitu fulani walau kwa saa moja moja kila siku kwa miaka 5, unakuwa expert, unakuwa mbobevu kwenye eneo hilo. Kwa saa lako moja moja kwa miaka 5 mfululizo, ambayo unasema ni masaa 1000. Ukiwekeza masaa 1000 kwenye kulijua jambo, ukawa unafanya kila siku saa moja moja, saa moja moja, baada ya miaka 5 unakuwa umebobea.
Kwenye jambo hilo. Ila kikubwa sasa usiache, ni kuendelea kufanya. Umefanya leo saa moja, kesho saa moja, kesho saa moja. Unakuta kwa hilo lisaa unanunua kitu ambacho unakitaka, ambacho ni cha thamani kwenye maisha yako unayoyaendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo ni jambo la pili kuhusu kupambanua nyakati, ni kumuomba Mungu kukupa hekima ya kujua nyakati. Unaomba, unapewa hekima ya kujua nyakati na yale ya kupasayo kuyatenda kwenye nyakati kama hizo. Lakini kitu cha tatu ambacho ni cha mwisho kitatusaidia sisi kama watumishi wa Mungu kupambanua nyakati ni kusoma yaliyotabiriwa hapo kale katika neno la Mungu. Unajua neno la Mungu linatufundisha kuwa hakuna jipya. Yote unayoyaona yalikuwa yameandikwa, yanatokea. Kwa sasa hizi unaona yote yanayotokea yanatimiliza unabii, yanatimiliza kile Mungu alichokuwa amesema. Kwa kama yanatimilizwa aliyosema, ina maana lazima uanze kusoma neno la Mungu limeyatabiri mambo gani kwa yatatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, tunaona kabisa katika neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3, Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza anasema hivi: lakini ufahamu neno hili, lakini ufahamu neno hili. Anaweka mkazo hapo. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Sasa ni zipi? Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasio wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, walio na utauwa kwa nje, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mtu hapa unakuta unatamani kujua siku za mwisho ni zipi. Siku na watu tunatamani kujua siku za mwisho ni zipi. Sasa unakuta tutazijuaje siku za mwisho? Tumepewa dalili kwenye neno la Mungu linatuonyesha hizi ndizo dalili, ukiziona hizi ujue hizi ni siku za mwisho. Sasa kama nikajua hizi ni siku za mwisho, najua kipi kinachonipasa kukitenda kwenye siku za mwisho, naanza kukifanya kama neno la Mungu linavyosema hapa. Tutaona kwanza watu ambao watakuwa wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Watu wangapi wako tayari ukiwaambia mambo madili ya fedha ukasema yanafanyika siku ya ibada, wangapi watakubali kuacha fedha waje kwenye ibada? Tunakuta wengi Mungu yupo tu, tutamkuta hata kesho na nini, nimalize hili dili. Unaona? Mtu anapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kwa sababu anayempenda fedha kuliko kumpenda Mungu hawezi kaanza kutangaza kusema ataweka mabango migongoni kwake kusema jamani mimi napenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Matendo yake yataonyesha tu. Anaijali fedha, anaitii fedha kuliko kumpenda nani? Mungu. Kama hapa anaposema watakuwa watu wenye kujisifu, watakuwa watu wenye kiburi. Ni nyakati. Sasa unapokuwa unayaona hayo na wewe Mungu amekupa neema ya kujua kupambanua na kujua nyakati. Na maana utakapoyaona haya unajua kabisa hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho ambazo neno la Mungu limetabiri. Kwa tayari unakuwa umejua mimi sasa nifanye nini katika nyakati hizi za mwisho? Mimi niwe kinyume na hayo walioyasema ili nimpendeze Mungu. Kwa sababu kama hao wako kwenye hatari, hawana shukrani, wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Haya, mimi nitampenda Mungu kuliko kupenda fedha. Mimi sitakuwa na kiburi, mimi nitakuwa sio msaliti, mimi nitakuwa sio mtu wa kujisifu na nini, na yote aliyosemwa hapa kinyume. Ina maana tayari umepata hekima ya kujua nyakati, upo katika nyakati gani.
Unajua moja ya kitu ambacho kinakusaidia kufanya tafakari yako ya kujua nyakati na majira, lazima uanze kujiuliza uko wapi sasa hivi? Uko wapi? Kwa sababu nitakapogundua niko hapa, au kama unaweza kuanza kujua nimetoka wapi, baadaye niko wapi, baadaye baada ya kuwa niko wapi, unajitathmini tena, ninaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua ulikotoka, ukajua ulipo, ukajua unakoelekea, inakusaidia. Yaani ukijua sasa mimi nataka kuelekea, nimetoka huku, nimefika hapa, nataka kwenda sehemu fulani. Nimetoka feri nikafika Dege. Sasa nafika Dege, nataka kwenda Cheka. Sasa najikuta nimegeuka tena naelekea huko, alafu nasema naenda Cheka. Kwa sababu nimejua nilipo na ninajua ninakoelekea, nitajua kwa uelekeo ninaoelekea sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatupasa kujitathmini, tujue tulikotoka, tujue tulipo. Na hakuna mtu anayeweza kukufanyia hizi tathmini. Ni wewe mwenyewe, ni kikao cha wewe mwenyewe. Ni kikao cha wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo nakubaliana wewe na wewe. Wewe na wewe mwenyewe mnakaa kikao, unaanza kutathmini maisha yako. Kama mhubiri anavyosema, nikarudi nikaona. Asemi kuna mtu nilimwambia arudi anionyeshe kwenye maisha yangu. Asemi kuna mtu nilimtuma akaangalie maisha. Yeye mwenyewe nikarudi nikaona. Kikao cha Jafet na Jafet wamekaa. Mimi niko peke yangu ndani, nimekaa kikao na mimi mwenyewe. Na tathmini maisha yangu. Nimetoka wapi? Niko wapi? Naenda wapi? Je, niko uelekeo sahihi au siko uelekeo sahihi? Hiyo itatusaidia kupambanua na kujua nyakati. Na baada ya kujua niko sahihi, ina maana najua niongeze mwendo, au siko sahihi, najua nibadilishe nini? Uelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio hekima ambayo Mungu aliwapa wana wa Isakari, ambao anasema walijua nyakati, wakajua na yawapasayo kuyatenda katika nyakati hizo. Walikuwa hawaishi tu kujua kuwa huu ni mwaka 2000 na ngapi na ngapi, 2000 na ngapi. Mwisho hapo inakusaidia nini? Ni mwaka huu na huu. Na katika mwaka huu yanapaswa kufanyika mambo 1, 2, 3. Mungu amekuleta duniani, tumesema hapa mwanzo, ambao mlichelewa kidogo. Tumesema hapa mwanzo kuwa Mungu anafanya mambo in the fullest of time. Kama neno la Mungu linasema katika muda unapokuwa kamilifu. Anasema katika muda ulipokuwa umekamilika akamleta Bwana Yesu, akaruhusu Bwana Yesu azaliwe. Katika muda ulipotimilika, katika mwaka ulipotimilika ambao ulizaliwa, ni Mungu ambapo muda wake ulikuwa sasa umekamilika wa wewe kuzaliwa duniani. Kwa hiyo sijilaumu ukasema sijui mimi labda ningezaliwa miaka ya 60, ningezaliwa miaka sijui ya 70 huko. Walikuwepo ambao walizaliwa miaka hiyo ambao Mungu aliwatumia kama apendavyo. Na mimi na wewe ametupa kuzaliwa katika majira haya na kizazi hiki kwa sababu Mungu amekusudia kufanya kitu katika majira haya, tufanye vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna haja ya kulaumu kusema sisi kwenye majira haya sijui kuna mambo mengi, sijui kuna nini, ningezaliwa kipindi cha bibi zangu huko na babu zangu. Mungu anafanya mambo katika ukamilifu wa muda. Amenileta mimi katika ukamilifu wa muda, katika kizazi hiki cha dijitali amenileta nizaliwe katika ukamilifu wa muda wa kwake. Amekuleta na wewe uwepo katika ukamilifu wa muda wako, anakusudi. Sasa hakikisha unatafuta kujua hizi nyakati na majira, na unajua ya kupasayo kutenda katika wakati na majira kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, muda wetu umekuwa si rafiki. Labda nifanye muhtasari wa haraka haraka alafu niruhusu maswali au nyongeza. Kwa kama una swali au nyongeza, anza kujiweka vizuri. Tuna dakika zetu kadhaa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa tuliochelewa kidogo, tumeona namna ya kupambanua nyakati maishani. Hili ndio lilikuwa somo letu, namna ya kupambanua nyakati maishani. Tukaona kitabu cha Luka 19 mstari wa 41 hadi 44. Tunaona hapa ambapo neno la Mungu linatuambia Yesu akaulilia mule mji, alililia Yerusalemu kwa sababu hawakujua wakati wa kujiliwa kwao. Kwa kuna majira ambayo Mungu alitaka kuwajilia, lakini wao hawakujua. Kwa sababu hawakujua majira ambayo Mungu aliwajilia, wakawa wanakosa lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amewakusudia kwao. Tumeona kuwa Mungu anafanya mambo katika ukamilifu wa muda.
Nafanya mambo kutokana na ukamilifu wa muda, muda unapotimia, sawa sawa na Wagalatia 4:4 anasema katika muda ulipokamilika alimleta Bwana Yesu azaliwe. Tukaona tena kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza kuwa katika kila jambo kuna majira na wakati wake chini ya mbingu. Kwa lolote linakuwa linatokea lina majira na wakati wa kwake. Kwa ina maana usipoyajua majira na nyakati, ina maana tayari unakuwa unaishi nje na mapenzi ya Mungu. Tukaona kitu kingine mkazo hapa kwenye kitabu cha wana wa Isakari, Nyakati wa kwanza 12:32, tukaona hapo kuwa Mungu aliwapa akili ya kujua nyakati na majira na ya wapasayo kuyatenda katika nyakati na majira hayo, na wakawa watawala, wakawa viongozi. Anasema wenzao makabila mengine yote wakawa wanawafuata wana wa Isakari, wanaongozwa kwa sababu tu gani? Wamejua nyakati na majira. Tumesema fursa ni nyakati inatokea, yaani ni wakati wa kufanya kitu unajitokeza. Sasa wakati tumeona kwenye Mhubiri kuwa ni time and chance, kuwa unapaswa kuwa, unapokuwa na muda jiandae, ili chance inapotokea unapita na ile fursa, unapita na ile chance. Tukaona mambo matatu ya kufanya ili kupambanua nyakati. Tukaona jambo la kwanza ni kutafakari na kujitathmini maisha yako. Nikarudi nikaona una kikao cha wewe na wewe, unakaa unajitathmini, maisha yangu yanaendaje tangu mwanzo nilizaliwa, nimefika hapa, nimeishi, nimeona nini, nimefanyaje. Tukaona Mhubiri huko mambo mengi. Kitu cha pili tukasema kumuomba Mungu kukupa hekima ya kujua nyakati. Zaburi ya 90:12 anasema utupe moyo utufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Tukaona kila mmoja anapaswa kumuomba Mungu amfundishe kuhesabu siku zake. Sababu mwingine unaweza kuwa unacheza cheza, lakini hapo unakuta ndo na miaka 3 mbele ya kuishi duniani, unacheza cheza unakuta na miaka 5, mwingine una siku kadhaa. Sasa kama hukujui kuzihesabu siku zako, unakuta unaanza kuchanganyikiwa. Hatuna siku nyingi hivyo unavyodhani. Tunaishi duniani, tuna siku hizo tatu. Yaani tunaishi duniani siku tatu. Unasema vipi? Tunaishi siku tatu, ambayo moja ni jana, umekwishaitumia, imepita. Mbili ni leo, ambayo hiyo leo ndio miliki yako, unayo mikononi mwako. Lakini tatu ni kesho, ambayo kesho haifiki. Ukifika inabadilika, ukifika kesho uliokuwa unaisemea kesho inakuwa leo, kesho inabaki kesho. Kwa hiyo unakuta tuna siku hizo tatu. Unapaswa kuitumia vizuri leo yako. Ndio maana nasema maisha ni mjumuiko wa siku moja moja nyingi ambazo umeziishi. Kwa sababu hizo siku moja moja ndio zinatengeneza mwaka, zinatengeneza. Kwa hiyo usipoithamini saa moja, hauwezi ukathamini siku moja. Huwezi ukathamini. Kwa hiyo unakuta maisha yako yanakuwa yanaharibika kwa namna hiyo. Lakini ukianza kuthamini dakika moja, utathamini dakika saa, utathamini siku, utathamini wiki, utathamini mwezi, utathamini mwaka. Unakuta tayari mwaka wako umekuwa na matokeo. Utathamini muongo miaka 10, utathamini karne miaka 100. Jambo lingine tumeona la mwisho kuwa ukitaka kujua nyakati, anza kusoma ambayo neno la Mungu limeyatabiri kuhusu nyakati. Ndio maana unakuta kama hapa tukawa tumeona kuwa Mungu ametabiri kwa habari za siku za mwisho. Ametupa na sifa na dalili. Utakapoona hizo unajua hizi ni siku za mwisho zimefika. Kwa ukiona hizo unajua kabisa hizi ni nyakati za mwisho, kipi kinanipasa kufanya, kipi hakinipaswi kufanya, unakuwa unaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaribishe kama kuna mtu ana swali au ananyongeza, kwa sababu tunazo dakika kadhaa ambazo tuliziacha maalum kwa ajili ya watu ambao watakuwa na maswali au na nyongeza. Karibu sana. Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa maana umetufundisha, asante kwa maana umesema nasi. Baba, umesema tuombe kwako, tuulize kwako, tujifunze kwako. E Bwana, ili tujipatie moyo wa hekima, tujue kujihesabu siku zetu. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyesikia somo hili, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, kuanzia leo ufahamu. Tunasema neno lako linaleta nuru, neno lako linamtia ufahamu hata aliyekuwa mjinga. Baba, asante kwa ajili ya nuru ya neno lako, kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya nuru ya neno lako ambalo imepita kwetu kuhusu kuzitambua nyakati. Baba, asiweko mtu ambaye majira yatakuwa yanampita bila kujua. Kila mmoja aliyesikia somo hili, Baba, msaidie kwa laini na majira na nyakati, Ili Bwana akaone matokeo makubwa kwenye maisha yake, akaone hatua kubwa kwenye maisha yake. Baba, neema ya kujua nyakati na majira. Baba ambaye unafanya mambo katika ukamilifu wa muda, saidia mtumishi wako huyu, Baba, ninamsogeza mbele zako, msaidie Bwana ajue, arudi ayaone maisha yake, arudi aone maisha yake anavyoyaishi, arudi atazame kwa jina la Yesu, arudi atazame na apate hekima ya namna ya kuishi miaka mingine iliyo mbele yake. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa upotevu wa muda, ninakataa upotevu wa majira na nyakati. Baba, umrejeshee, umpe hekima, umpe spidi ya kiungu ya kusogea kwenye majira ambayo alikuwa ameyapoteza. Baba, fursa ambazo zilikuwa zimempita, Baba, ninaomba neema yako akarejeshwe kwenye hizo fursa, umsaidie, umpe kujiandaa ili fursa hizo zitakapojitokeza tena zisimpite, kwa sababu Bwana wewe ni Mungu wa majira na nyakati. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, somo hili lisiondoke moyoni mwake mpaka aanze kuyajua majira na nyakati. Baba, umelituma neno hili, mtumishi wako nimelinena kama ulivyonituma. Ninaomba Bwana matokeo ya neno hili, ninaomba Baba matokeo ya neno hili kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye alikuwa hawezi kuipanga siku yake, Baba mpe neema ya kuwa na mipangilio ya siku yake, mpe neema ya kuoga na matokeo kwenye siku yake katika jina la Yesu. Na aishi maisha yenye thamani, na aishi maisha yenye thamani. Baba, aishi maisha yenye utukufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, usimwache wala kumpungukia, ninamsogeza mikononi mwako. Neema na pendo lako Bwana limfunike. Baba, ninakushukuru kwa maana umenisikia. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri uliotupa. Asante Roho Mtakatifu kwa maana umetuhudumia vile upendavyo. Ninarudisha sifa na utukufu na heshima kwako. Amen. Amen. Mbona kama tumechoka? Amen.